Naam, mpenzi mtazamaji, asante kwa kufollow page yangu, asante kwa kulike pia, natamani kuziona comment zako zaidi. Na sasa tunakwenda kuanza somo letu la kujifunza namna gani una uwezo wa kuanza kuitumia multimeter yako. Cha kwanza itambue multimeter ni ipi. Multimeter ni kifaa kama hichi hapa. Hii ndo multimeter ambako itakusaidia kupima kifaa kibovu na kizima, kukitambua ni kifaa gani kizima, ni kifaa gani kibovu. Multimeter ziko kama hivi hapa, ziko a lots of multimeter, yani ni nyingi sana kiasi kwamba huwezi kuzifananisha, na ziko na shape tofauti tofauti. Kuna ndogo ndogo, kubwa na kubwa zaidi na ndogo zaidi, zipo nyingi. Kwa multimeter kikubwa ni kujua tu namna ya kuzitumia na kuangalia range zake. Kwa mfano ukiangalia hii ni selector tuseme, inakuonyesha una select vipi range yako. Kwa mfano tukirange hapa ujue ni nini, kirange hapa ujue ni nini, hapa ujue ni nini hiki. Yaani vyovyote vile, manake kila unacho range, kila kilichoandikwa hapa sawa, kinakuonyesha namna gani unaweza kupima vifaa vya electronics, yeah. Ambako hii ni auto range, hii ni manual. Yaani hii manake wewe unaposelect swala la voltage, swala la kupima kifaa kibovu, capacitor, resistor, transistor, fuse, transformer, vitu vyote unavyokuwa ukipima manake una select mwenyewe. Kwa mfano ukiangalia kama hii hapa, hii kuna utofauti na hii hapa, sawa. Ukiangalia unaweza ukamatch wewe mwenyewe ukaangalia kwamba hii hapa kwenye imeandikwa DC voltage, si ndio? Lakini hapo ukifuatilia hapo huwezi kuona DC voltage wapi imeandikwa, si ndio? Lakini zinapima sawa kulingana na namna utakavyoweza kuzitumia, ndio jinsi utakavyoweza kuelewa kwamba vipimo vyake vikoje. Hii una select hivi, hapo kuna mshale hapo unaonyesha kwamba umeselect hiyo hapo. Lakini hapa ni DC voltage, lakini pia ukija huku kuna AC voltage. Kuangalia kwenye multimeter hii hapa, kwa mfano voltage hii hapa sawa, imeandikwa kamstari kwa kunyoka na vingine vidoti chini chini, ambako huu mstari ni sasa na huu mstari wa hapa juu wa kunyoka, sawa. Kwa maana hiyo ukija kuangalia voltage AC nayo inakuja kuleta V afu kimshale cha kupinda pinda, hiyo ni voltage AC, na hii hapa inaonyesha V afu kimstari cha kupinda. Sasa kwa nini hii imewekewa voltage AC na DC hapo hapo? Maana yake hii multimeter yani tuseme ime update, yani ni multimeter ya kisasa zaidi, ambako una uwezo wa kuselect voltage DC hapa hapa, voltage AC hapa hapa na ikapima vizuri bila kuwa na chenga chenga. Lakini hii hapa una select kwamba voltage DC, voltage DC, voltage AC ziko hapa, sawa. Una select for example, hii hapa tuko kwenye upande wa voltage DC. Kivipi voltage DC? Kwa sababu ya hii alama hapo. Ukiangalia hapo kuna alama ambako hii inaonyesha ni voltage DC, sawa. Lakini hiyo voltage DC utaaminije? Ukifananisha na hii hapo utaelewa kwamba hii ni voltage DC. Hizo ndo alama za voltage DC. Hizo ndo alama za voltage DC. Ambako sorry hii mpaka ni connect na power. Lakini sio kila auto zote unaweza uka connect au kila multimeter kubwa una connect na power kama hivi ambavyo na uwezo wa kuiconnect hii, hapana. Ni vile tu unajua kisha kuwa fundi, basi vitu vikizingua kidogo unafanya mambo yako mengine unarekebisha. Anyway, hii mimi huwa naitumia mpaka nikiconnect na power ya nini, ya charger. Okay, sasa multimeter yangu naweza nikarange hii hapa voltage DC na itaniletea kialama kile kile voltage DC hicho hapo kwamba hii ni voltage DC. Lakini hii unapotaka kuselect voltage AC maana yake unagusa select. Ukibonyeza select itabadilisha hii alama, maana yake imekuja kwenye alama ya voltage AC, na hapa imekuandikia ni auto, maana yake hii ni auto range yenyewe ina select yenyewe, lakini hii ni manual, sawa. Manual zote lazima uselect mwenyewe, na huo unajua voltage unazopima hizo ni voltage gani. Kwa mfano.